Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Ikiwa ni Juni 13 ya mwaka 2022, ni mwendelezo wa ripoti za kimahakama, na hii ni kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam, ambapo itakumbukwa kwamba iliamuru swala la ubunge wa waliokuwa wanachama wa Chadema na wabunge wa viti maalum waliovuliwa wanachama wa chama hicho kuendelea kubaki katika hali hiyo kama ilivyo hadi hapo maombi yao ya zuio la kuvuliwa ubunge yatakaposikilizwa. Uamuzi huo ulitolewa Mei 16 mwaka 2022 na Jaji John Mgeta, uamuzi ambao ulimfanya Halima Mdee na wenzake 18 kuendelea kushiriki vikao vya bunge kama kawaida hadi maombi hayo ya zuio lao yatakaposikilizwa. Wabunge hao walivuliwa rasmi wanachama wa chama hicho usiku wa kuamkia Mei 12 ya mwaka 2020 baada ya Baraza Kuu la Chadema kutupilia mbali rufaa zao walizozikata wakipinga uamuzi wa kamati kuu uliowavua wanachama. Baraza Kuu la Chadema, ambalo ndio chombo cha juu kabisa cha maamuzi ya Chadema lenye uamuzi wa mwisho katika kikao chake hicho, liliunga mkono uamuzi wa kamati kuu. Kamati kuu ya Chadema iliwavua wanachama Novemba 27 ya mwaka 2020 iliyowatia hatiani kwa kosa la kwenda kuapishwa kuwa wabunge wa viti maalum kinyume cha utaratibu wa chama. Na hivi ndivyo hali ilivyo katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam, ambapo leo hii Jaji John Mgeta ameanza kusikiliza maombi ya zuio la kuvuliwa ubunge baina ya Mdee pamoja na wenzake 18. Naitwa Mika Ndaba na hii ni ripoti kutokea Mahakama Kuu.